Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idd amepokea msaada wa vitu mbalimbali kutoka kwa mfanyabiashara Rostam Aziz vyenye thamani ya shilingi milioni 500. Miongoni mwa vitu vilivyotolewa na mfanyabiashara huyo ni vitakasa mikono 3,000 kwa daladala zote za Zanzibar, barakoa 20,000, kifaa cha kumpatia mgonjwa oxygen, vifaa vya kupima mwenendo wa moyo, mashine na mashine za kupumulia. Rostam Aziz mbali na vitu hivyo pia ametoa mashine kubwa ya sanitizer kwa ajili ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Mashine nyingine kubwa kama hiyo itawekwa katika soko kuu la Darajani, bandari ya Malindi, ikiwa njia mojawapo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa CORONA Zanzibar. Katika maelezo yake, makamu wa pili wa rais ameshukuru mfanyabiashara Rostam Aziz kwa uzalendo wake na moyo wake wa kusaidia jamii. Makamu wa pili wa rais amewataka wananchi wote wa Zanzibar kuvaa barakoa na kuacha tabia ya ukaidi kwa maelekezo ya serikali na wataalamu wa afya. Mbali na mfanyabiashara Rostam Aziz, pia kiwanda cha sukari cha Kagera kimetoa shilingi milioni 100. Mfanyabiashara Subash Patel amechangia shilingi milioni 12. Kampuni ya ulinzi ya G4 imetoa shilingi milioni 10. Bwana Abdul Hamid Omar ameichangia shilingi milioni 5 na kampuni ya OK Plastic imetoa shilingi milioni 12. Akizungumza wakati wa kabidhi vifaa hivyo, mfanyabiashara Rostam Aziz amesema kwamba njia pekee ya kuinusuru jamii na ugonjwa wa CORONA ni kuendelea kuchukua tahadhari. Aidha, amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amewashukuru kwa busara na hekima wanayoendelea kuichukua katika kukabiliana na ugonjwa wa CORONA.